الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نظم مقدمة الرسالة. Naendelea kusoma hizi abiyat zilizotungwa kwa ajili ya risala hii Muqaddimatu Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Qala: babu ma ta'taqiduhu al-qulubu wa tantiqu bihi al-alsunu min wajibi umuri ad-diyanat. Huu ni mlango wa mambo ambayo nyoyo zinayaitakidi na ndimi zinayatamka katika mambo ya lazima, katika mambo ya dini hii. Qala: wa awwalul fardhi imanul fuadi kadha nutqul lisani bima fi dhikri qad sutira anna al-ilaha ilahun wahidun samad fala ilaha siwa man lil anami bara rabbus samawati wal ardhina laysa lana rabbun siwahu ta'ala man lana fatara. Wa awwalul fardhi, jambo la kwanza la lazima, imanul fuadi, ni imani ya moyoni. Kadha nutqul lisani, vile vile kutamka kwa ulimi. Bima fi dhikri qad sutira, yale yaliyoandikwa katika jambo hili la kumtaja Allah na jambo la iman. Wa awwalul fardhi imanul fuadi, mwanzo wa faradhi, jambo la lazima ni imani ya moyoni. Kadha nutqul lisani, vile vile kutamka kwa ulimi. Al-imanu i'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarih wal arkan yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ma'siyati arrahman. Kwa hii ndio awwalul fardhi imanul fuadi, ni imani ya moyoni. I'tiqadun bil janan ni itikadi ya moyoni. Kadha nutqul lisan, vile vile kutamka kwa ulimi ni katika iman, kutamka kwa ulimi. Bima fi dhikri qad sutira, yale yaliyoandikwa katika kutajwa kwa taarifu ya imani. Idhan al-imanu inda ahli sunnati wal jamaa i'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarih wal arkan yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ma'siyati arrahman. Kuamini nini? Anna al-ilaha ilahun wahidun samadun, kwamba Allah ni Mola mmoja mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Anna al-ilaha ilahun wahidun samadun, kwamba ilah ni Mola mmoja mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Fala ilaha siwa man lil anami bara, hakuna mola isipokuwa yule aliyeumba watu. Fala ilaha siwa man lil anami bara, ay khalaq, hakuna mola mwingine isipokuwa huyu aliyeumba watu. Rabbus samawati wal ardi, mola wal ardhin, mola wa mbingu na ardhi. Laisa lana rabbun siwahu, hatuna mola mwingine isipokuwa yeye. Taala man lana fatara, ametukuka yule aliyetuumba. Taala man lana fatara, ametukuka Allah yule aliyetuumba. Wa annahu mujidul ashyai ajma'iha, pia kuamini kwamba yeye ndiye mwenye kuumba vitu vyote. Wa annahu mujidul ashyai ajma'iha, na kuamini kwamba yeye Allah ndiye mwenye kuumba vitu vyote, bila sharikin, bila ya mshirika, wala aunin, wala msaada, wala wuzara, wala mawaziri. Yeye ndiye pekee aliyeumba kila kitu, vitu vyote, bila mshirika wala msaada wowote, wala wuzara wala mawaziri. Wa huwa almunazzahu an waladin wa sahibah wa walidin wa anil ashbahi wan nudhara. Yeye Allah Ndiye mwenye kutakaswa na mtoto na mke na mzazi. Wa huwa almunazzahu an waladin wa sahiba, yeye Allah ndiye mwenye kutakaswa na mtoto, wa sahiba, na mke, wa walidin, na mzazi, wa anil ashbahi wan nudhara, pia Allah ni mwenye kutakaswa na mifano. Allah ni mwenye kutakaswa na mifano, hakuna kilichofanana naye. Wa huwa almunazzahu an waladin, na yeye Allah ndiye mwenye kutakaswa na mtoto, wa sahiba, na mke, wa walidin, na mzazi, hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid wa lam yulad. Wa anil ashbahi wan nudhara, na pia mwenye kutakaswa na kila mifano na vyenye kufanana, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa anil ashbahi wan nudhara. La yablughanna kunha wasfi llahi wasifuhu wala yuhitu bihi ilman man iftakara. La yablughanna kunha wasfi llahi wasifuhu, hawezi kufikia uhakika wa kumsifu Allah mwenye kumsifu. La yablughanna kunha wasfi llahi wasifuhu, hawezi kufikia mwenye kumsifu Allah uhakika wa kumsifu. Wala yuhitu bihi ilma, wala hawezi kumzungukia kwa kumjua, maniftakara, mwenye kumfikiria Allah. Wala yuhitu bihi ilman maniftakara, wala hawezi kumzungukia Allah kwa kumjua, maniftakara, mwenye kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu awwalun baqin falaysa lahu bad'un wala muntaha subhana man qadara. Wa annahu awwalun, na kwamba yeye ndiyo mwanzo, baqin ni mwenye kubakia, falaysa lahu bad'un, hana mwanzo, wala muntaha, wala mwisho. Wa annahu awwalun, wa an awwalu, na kwamba yeye ndiyo wa mwanzo, baqin mwenye kubakia, falaysa lahu bad'un, hana umwanzo, wala muntaha, wala mwisho. Subhana man qadara, kusifika kutakata na sifa mbaya na upungufu ni kwa mwenye uwezo. Hayyun alimun qadirun wal kalamu lahu fardun sami'un basirun ma arada jara. Allah subhanahu wa ta'ala ni hai, yuko hai, alimun ni mjuzi, qadirun ni muweza, wal kalamu lahu, na maneno yake anasema, fardun yuko peke yake, sami'un ni mwenye kusikia, basirun ni mwenye kuona, ma arada jara, analolitaka hulipitisha au hupita. Ma arada jara, analolitaka yani hupita na hupatikana. Wa anna kursiyahu wal arsha qad wasi'a kulla samawati wal ardhina idh kabura, na kuamini kwamba kursi yake, kiti chake na arshi yake, qad wasi'a kulla samawati wal ardhin, vimeenea mbingu zote na ardhi zote, idh kabura, kwa sababu ni vikubwa vitu hivyo. Kursi ya Allah ni kubwa, arshi ya Allah ni kubwa, vimeenea kulla samawati wal ardhin, mbingu zote na ardhi. Walam yazal fawqa dhaka al-arshi khaliquna bidhatihi fas'alil wahyaini wal fitara. Walam yazal fawqa dhaka al-arshi khaliquna, anaendelea muumbaji wetu kuwa juu ya arshi hiyo. Walam yazal fawqa dhaka al-arshi khaliquna, anaendelea muumbaji wetu Allah kuwa juu ya arshi yake, bidhatihi, kwa dhati yake. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Walam yazal fawqa dhaka al-arshi khaliquna bidhatihi, anaendelea muumbaji wetu kuwa juu ya arshi kwa dhati yake. Fas'alil wahyaini wal fitara, uliza wahi mbili, Qur'ani na Sunna, wal fitara, na maumbile ya kila mtu. Fas'alil wahyaini wal fitara, uliza wahi mbili, alkitabu wa sunna, dalili zake, wal fitara, na maumbile ya kila mtu.
Anaamini hivyo kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Fallahu haqqun ala almulki ihtawa wa ala alarshi istawa wa anit takyifi qad hadhira. Fallahu haqqun ala almulki ihtawa wa ala alarshi istawa, Allah ni haki, ala almulki ihtawa, ametawalia na kukusanya ufalme wa kila kitu, wa ala alarshi istawa, na Allah amelingana sawa juu ya arshi. Wa anit takyifi kun hadhira, na kwa takyif kumfanyia namna, tahadhari na jambo hilo la kumfanyia namna Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu haqqun ala almulki ihtawa, Allah ni haki amekusanya ufalme wote, wa ala alarshi istawa, na amelingana sawa juu ya arshi. Wa anit takyifi kun hadhira, na kumfanyia takyif, kumfanyia namna fulani istiwa yake, ogopa jambo hilo la kwamba istiwa yake ukaifanyia namna fulani. Alistiwa'u ma'lumun walkayfu majhulun walimanu bihi wajibun wassu'alu anhu bid'ah. Kwa at-takyif kun hadhiran minhu, tahadhari na kumfanyia namna Allah subhanahu wa ta'ala au istiwa yake kuifanyia namna fulani. Wallahu bililmi fi kulli al-amakin la yakhfahu shay'un sami'un shahidun wa yara. Wallahu bililmi fi kulli al-amakin la yakhfahu, na Allah kwa kujua vitu vyote sehemu zote, la yakhfahu shay'un, hakuna kitu kinachojificha, hakuna kitu chochote ambacho kinajificha Allah hakioni na hakijui. Wallahu bililmi fi kulli al-amakin, Allah anajua sehemu zote. La yakhfahu shay'un, hakuna lolote linalojificha kwa Allah. Sami'un, ni mwenye kusikia, shahidun wa yara, na ni mwenye kuona vitu vyote. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah yuko juu ya arshi yake, lakini anaona na kujua kila kitu na sehemu zote. Wallahu bililmi fi kulli al-amakin la yakhfahu shay'un sami'un shahidun wa yara. Wa anna awsafahu laysat bimuhdathah kadhaka asma'uhu alhusna liman dhakara. Wa anna awsafahu laysat bimuhdatha, sifa zake si zenye kuzushwa. Wa anna awsafahu laysat bimuhdatha, na kwamba sifa zake, na kuamini kwamba sifa zake si zenye kuzushwa. Kadhaka asmauhu alhusna, vile vile majina yake ya mazuri sio yenye kuzushwa. Liman dhakara, kwa mwenye kujua hayo. Wa anna awsafahu laysat bimuhdatha kadhaka asmauhu alhusna liman dhakara. Kwa majina ya Allah sifa zake ni tauqifia, zipo, si kwamba zazushwa kama vile binadamu. Hapana, majina yake si yenye kuzushwa, majina yake yapo, majina yake mazuri. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Allah na majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Kwa hiyo hakuna mtu, hakuna haki kwamba mtu ana haki ya kuleta jina lake amwekee Allah, eti ni jina la Allah. Umepata wapi? Kwa dalili gani? Wewe wakubali kuitwa wewe? Wewe unasema i ni majina ya Allah, wewe wakubali kuitwa i na wewe mzee wewe unasema kwamba ni majina ya Allah, eti alafu ana ilmu, sisi tuna ilmu. Hiyo ndio ilmu, ni jahili. Ni jina la Allah wapi? Umeona wapi? Idhan wa anna awsafahu laysat bimuhdatha kadhaka asma'uhu alhusna liman dhakara. Wa anna tanzilahu alqur'ana ajma'ah kalamuhu ghayru khalqin a'jaza albashara. Wa anna tanzilahu alqur'ana ajma'ah, na kwamba uteremsho wake wa Qur'ani yote, kalamuhu ghairu khalqin, maneno yake hayakuumbwa, ajaza albashara, maneno yake yamewashinda watu.
Wa anna tanzilahu alqur'ana ajma'ah, na kwamba uteremsho wake wa Qur'ani yote, kalamuhu ghairu khalqin, maneno yake hayakuumbwa, maneno ya Allah hayakuumbwa. Ajaza albashara, yamewashinda watu. Qul law madha qala ta'ala, qul la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Kwa maneno ya Allah hakuna yoyote anayeweza kuleta kama maneno haya, na maneno yake hayakuumbwa. Wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajiruhu hatta yasma'a kalam Allah. Maneno ya Allah hayakuumbwa. Wahyun takallama maulana alqadim bihi wa lam yazal min sifati llahi mu'tabara. Maneno ya Allah Qur'ani ni wahi. Takallama maulana alqadim bihi, Mola wetu ameyazungumza haya, Mola wetu wa tangu zamani ameyazungumza maneno yake. Walam yazal min sifati llahi mu'tabara, bado maneno yake yanaendelea kuwa ni katika sifa za Allah zinazozingatiwa. Wahyun takallama maulana alqadim bihi walam yazal min sifati llahi mu'tabara. Yutla, Quran maneno ya Allah yanayosomwa, wa yuhmalu hifdhan fi suduri, yanayobebwa kwa kuhifadhiwa katika nyoyo. Kama bil khatti yuthbituhu fi suhufi man zabara, kama maneno hayo anayoyathibitisha kwa kuyaandika katika mabuku, manzabara, mwenye kuandika. Yutla, maneno ya Allah husomwa, wa yuhmalu hifdhan fi suduri, na yanabebwa kwa kuhifadhiwa katika nyoyo. Kama bil khatti yuthbituhu fi suhufi man zabara, kama anavyothibitisha mwenye kuandika kwa hati yake, fi suhufi, katika mabuku. Wa anna Musa kalimullahi kallamahu ilahuhu fawqa dhaka turi idh hadara, na kuamini kwamba Musa kalimullah ni mtume ambaye Allah amemsemesha, kallamahu ilahuhu, Mola wake alimsemesha, fauqa dhaka turi, juu ya jabali hilo, jabali Tur, idh hadara, alipohudhuria Musa, alipohudhuria hapo. Wa anna Musa kalimullahi kallamahu ilahuhu fauqa dhaka turi idh hadara. Maneno ya Allah Quran, maneno ya Allah, Allah ana maneno. Wale wanaopinga maneno ya Allah wanaambiwa hivyo, wa anna Musa kalimullahi kallamahu ilahu fawqa dhaka turi idh hadara fallahu asma'ahu min ghairi wasita, Allah alimsikilizisha maneno yake bila ya wasita. Min wasfihi kalimatun tahtawi ibara, Allah alimsemesha mwenyewe akamsikilizisha Musa maneno yake. Fallahu asma'ahu min ghairi wasita, Allah alimsikilizisha Nabii Musa maneno yake. Hasa kama hayana sauti maneno yake, angesikia vipi Nabii Musa? Fallahu asma'ahu min ghairi wasita, bila wasita wowote. Min wasfihi kalimatin tahtawi ibara, maneno ambayo yanakusanya mazingatio mengi. Hatta idha hama sukran fi mahabbatihi qala alkalimu ilahi as'alu an-nadhara. Hatta idha hama sukran fi mahabbatihi, mpaka alipokusudia kwa maneno yake kuyapenda. Qala alkalimu, akasema alkalimu Musa alayhi salam, ilahi as'alu an-nadhara, e Mola wangu naomba kukuangalia. As'alu an-nadhara ilaika, naomba kukuangalia. Qala lahu ar-rahmanu maw'izatan anna tarani wa nuri yudhishu al-basara. Qala lahu ar-rahman, Allah akamwambia mau'idha, anna tarani, akamwambia hivyo utaniona vipi? Wa nuri yudhishu al-basara, na hali nuru yangu inaondosha macho. Qala lahu ar-rahmanu mau'idha, Allah akamwambia mau'idha Nabii Musa, anna tarani, vipi utaniona?
Wa nuri, hali ya kuwa nuru yangu, yudhishu albasara, inaondosha macho. Mama Aisha radhiallahu anha alipoulizwa, je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake? Mama Aisha alimuuliza Mtume. Mama Aisha alimuuliza Mtume, je, ulimuona Mola wako? Qala nurun anna arah. Allah ni nurun, tamuona vipi? Nurun anna arah. Allah akamwambia fandhur ila turi in yuthbit makanatuhu, fandhur ila nuri in yathbut makanatahu idha raa ba'dha anwari fasawfa tara. Fandhur ila turi, angalia jabali Tur, in yathbut makanatahu, likithubutu mahali pake, idha raa ba'dha anwari fasawfa tara, ikiona baadhi ya nuru zake wewe utaniona. Hatta idha ma tajalla dhul jalali lahu tasadda'a at-turu min khawfin wa mastabara, mpaka Allah alipodhihiri dhul jalali, alipodhihiri Allah subhanahu wa ta'ala mwenye utukufu, tasadda'a at-turu, jabal lile turi likakatika katika, min khawfin, kwa ajili ya kumwogopa Allah, wa mastabara, na hajasubiri tena Nabii Musa. Hatta idha ma tajalla dhul jalali lahu tasadda'a at-turu min khawfin wa mastabara. Faslun fil imani bil qadari khairihi wa sharrihi, ni fasli katika kuamini qadar, khairi zake na shari zake. Qala an-nadhim wa bil qada'i wa bil aqdari ajma'iha imanuna wajibun shar'an kama dhakara. Wa bil qada'i wa bil aqdari ajma'iha, kuamini qada, hukumu ya Allah na qadari za Allah zote, imanuna wajibun shar'an, imani yetu ni lazima kisheria kuamini hayo, kuamini hukumu ya Allah kwamba Allah ameshahukumu kila kitu, kuamini makadirio ya Allah kwamba Allah ameshakadiria kila kitu kilichotokea na kinachotokea na kitakachotokea, kama dhakara, kama alivyotaja. Fakullu shay'in qadahu Allahu fi azal turran wa fi lawhihi almahfudh qad satara. Fakullu shay'in qadahu Allahu fi azal, kila kitu ameshakihukumu Allah fi azal, tangu zamani, turran, vitu vyote, wa fi lawhihi almahfudh qad satara, na katika ubao wake wenye kuhifadhiwa tayari ameandika kila kitu. Fakullu shay'in qadahu Allahu fi azal turran wa fi lawhihi almahfudh qad satara, kila kitu Allah ameshakihukumu tangu zamani vitu vyote, wa fi lawhihi almahfudh qad satara, na ameviandika katika lawhi almahfudh. Wa kullu ma kana min hammin wa min farahin wa min dalalin wa min shukrani man shakara fa innahu min qada'i llahi qaddarahu fala takun anta mimman yunkiru alqadara. Wa kullu ma kana min hammin wa min farahin wa min dalalin wa min shukrani man shakara, kila ilivyokuwa katika huzni, furaha, upotevu, shukurani za mwenye kushukuru, yote hayo ni katika qadha illahi wa qadarihi, yote ni katika hukumu ya Allah, ameshakadiria hayo. Huzuni ya mtu, furaha ya mtu, upotevu wa aliyepotea, shukurani za mwenye kumshukuru Allah, yote hayo ni katika hukumu za Allah na kadiri yake. Fa innahu min qada'i llahi qaddarahu fala takun anta mimman yunkiru alqadara, usiwe wewe ni katika wanaopinga qadar, usiwe wewe ni katika wanaokanusha qadar. Qadaria ni nufatul qadar, wanakanusha makadirio ya Allah, wanakanusha ilmu ya Allah, wanakanusha kutaka kwa Allah, wanakanusha yote. Idhan fala takun anta mimman yunkiru alqadara. Wallahu khaliqu af'ali alibad wama yajri alayhim fa'an amri alilahi jara. Wallahu khaliqu af'ali alibad, Allah ni mwenye kuumba matendo yote ya waja wake. Wallahu khaliqu af'alil ibad, Allah ni mwenye kuumba vitendo vyote vya watu. Wama yajri alaihim, na yanayopita kwao yote ameyaumba. Fa an amri lilahi jara, yote yanapita kwa amri ya Allah. Fa an amri lilahi jara, yote hayo yanapita kwa amri ya Allah. Wallahu khaliqu af'ali libadi, Allah ni mwenye kuumba vitendo vya waja wake. Wama yajri alaihim, na yanayopita kwao yote ameyaumba Allah. Fa an amri lilahi jara, yanapita hayo kwa amri ya Allah. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na hayo mnaoyafanya pia Allah tayari ameshayaumba. Fa fi yadayhi maqadirul umuri wa an qada'ihi kullu shay'in fil wara sadara. Fa fi yadayhi maqadirul umur, yako katika mikono yake makadirio ya mambo yote. Fa fi yadayhi maqadirul umur, yako katika mikono yake makadirio ya mambo yote. Wa an qada'ihi kullu shay'in fil wara sadara, na kwa hukumu yake kila kitu katika watu kimeshapita, kila kitu kimepita katika qadhaa yake na kadari yake. Wa an qada'ihi kullu shay'in fil wara sadara. Faman hada bimahdhi fabimahdi alfadli waffaqahu wa man adalla bi'adlin minhu qad kafara. Faman hada, anayeongozwa na Allah, fabimahdhi alfadli waffaqahu, ni kwa utakatifu wa fadhili zake amemuwafikisha huyo aliyepata hidaya. Faman hada fabimahdhi alfadli waffaqahu, mtu ambaye Allah amemuongoza basi ni kwa utakatifu wa fadhila zake amemuwafikisha kupata hiyo hidaya. Waman adalla, na mwenye kumpoteza, biadli minhu, kwa uadilifu wake, kad kafara, amekufuru huyo. Kwa uadilifu wa Allah, kad kafara, huyo mtu aliyepotezwa amekufuru. Man yahdillahu fahuwa almuhtad, mwenye kumuongoza Allah huyo ndiye mwenye kuongoka. Kwa hiyo faman hada fabimahdhi alfadli waffaqahu wa man adalla bi'adlin minhu qad kafara. Falaysa fi mulkihi shay'un yakunu siwa ma sha'ahu Allahu naf'an kana au dharara, hakuna kitu chochote kilicho katika ufalme wake yakunu siwa ma sha'ahu Allahu, kinakuwa asivyotaka Allah, nafa'an kana au dharara, iwe ni manufaa au ni madhara. Falaysa fi mulkihi shay'un yakunu siwa ma shaa Allahu, hakuna kitu chochote kilicho katika ufalme wake kinakuwa kinyume cha anavyotaka yeye Allah, nafa'an kana au dharara, kiwe ni manufaa kitu hicho au ni madhara. Manufaa hayawezi kuja isipokuwa kwa kutaka kwa Allah, madhara hayawezi kuondoka isipokuwa kwa kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falaysa fi mulkihi shay'un yakunu siwa ma sha'ahu Allahu naf'an kana au dharara. Kwa kila kinachotokea kiwe ni cha madhara kinatokea kwa kutaka kwa Allah, kiwe ni cha manufaa, manufaa hayo yanakuja kwa kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falaysa fi mulkihi shay'un yakunu siwa ma sha'ahu Allahu naf'an kana au dharara. Faslun fi adhabi alqabri wa fitnatihi. Hii ni fasli katika kuelezea adhabu za kabri na fitna zake. Qala an-nadhim: walam tamut qattu bin-nafsin wama qutilat min qabli ikmaliha ar-rizqa alladhi qudira. Haijafa, haifi nafsi yoyote kabisa, wama qutilat, na haijauawa, min qabli ikmaliha ar-rizqa, kabla ya kukamilisha kwake riziki yake, alladhi qudira, ambayo imekadiriwa kwake. Walam tamut qattu min nafsin wama qutilat min qabli ikmaliha ar-rizqa alladhi qudira. Haiwezi ikafa nafsi yoyote au haiwezi ikauliwa nafsi yoyote kabla haijakamilisha riziki yake iliyokadiriwa kwake.
Kila mtu ameshakadiriwa riziki yake kabla hajafa, ataipata riziki hiyo vyovyote ilivyo. Wa kullu ruhin rasulul mauti yaqbidhuha biidhni maulahu idh tastakmilu al-umra. Wa kullu ruhin rasulul mauti yaqbidhuha, kila roho malakul mauti anaichukua roho hiyo. Wa kullu ruhin rasulul mauti yaqbidhuha, kila roho malakul mauti, malaika wa mauti anaichukua roho hiyo biidhni maulahu, kwa ruhusa ya Mola wake. Idh tastakmilu al-umra, baada ya kukamilisha umri wake uliopangwa. Roho nafsi ikikamilisha umri wake tu, malakul maut anakuja kuichukua, kwa sababu tayari umri wake alioandikiwa umeshakamilika. Wa kullu man mata mas'ulun wa muftatanun min hini yudha'u maqburan liyukhtabara, kila anayekufa mas'ulun ni mwenye kuulizwa katika kabri, wa muftatanun na mwenye kupewa fitna, min hini yudha'u maqburan liyukhtabara, baada tu ya kuzikwa, baada ya kuwekwa hali ya kuzikwa, liyukhtabara, ili apewe mtihani. Wa kullu man mata mas'ulun wa muftatanu, kila aliyekufa ataulizwa, wa muftatanu, na mwenye kutiwa fitna katika kabri, min hini yudha'u maqburan, tangu anapowekwa katika kabri hali ya kuzikwa, liyukhtabara, ili apewe mitihani hiyo ya maswali. Kila mtu aliyekufa ataulizwa maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Wa anna arwaha ashabi saadati fi jannati adnin katayrin ya'liqu shajara, pia kuamini kwamba roho za watu wema fi jannati adnin, zitakuwa katika mabustani ya milele. Wa anna arwaha ashabi saadati fi jannati adnin katayrin ya'liqu shajara, kama ndege wanavyofungamana na miti ndizo roho za watu wema zitakavyokuwa katika mabustani ya milele. Wa anna arwaha ashabi saadati fi jannati adnin katayrin ya'liqu shajara lakinnama shuhada ahya wa anfusuhum fi jawfi tayrin hisanin tu'jibu an-nadhara, lakini mashahidi wako hai. Lakinnama shuhadau ahya wa anfusuhum fi jawfi tayrin hisani, lakini mashahidi wako hai na nafsi zao ziko ndani ya matumbo ya ndege wazuri ambao wanafurahisha macho. Lakinnama shuhadau ahya wa anfusuhum fi jawfi tayrin hisanin tu'jibu an-nadhara. Wa annaha fi jinani al-khuldi sarihatun, na kwamba roho hizo za mashuhada ziko katika mabustani ya milele. Sarihatun min kulli ma tashtahi, hali ya kuwa ni zenye kutembea kwa kila kinachotamani. Tajni biha thamara, hali ya kuchuma matunda ya peponi. Wa annaha, na kwamba roho hizo fi jinani alkhuldi sarihatun min kulli ma tashtahi, roho hizo za mashuhada ziko katika mabustani ya milele zenye kutembea kwa kila kinachotamani, kila zinapotamani zinakwenda. Tajni biha thamara, hali ya kuchuma matunda. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi. Wa annaha fi jinani alkhuldi sarihatun min kulli ma tashtahi tajni biha thamara. Wa anna arwaha man yashqi mu'adhabatun hatta takuna ma'a aljuthmani fi saqara. Roho za watu waovu ni zenye kuadhibiwa. Kuamini kwamba roho za watu waovu ni zenye kuadhibiwa makaburini, hatta takuna ma'a aljuthmani fi saqara, mpaka zitakuwa pamoja na mili yao katika saqar, moto wa saqar. Wa anna arwaha man yashqi mu'adhaba, Na kuamini kwamba roho za watu waovu ni zenye kuadhibiwa, hatta takuna ma'a aljuthmani fi saqara, mpaka zitakuwa akhira pamoja na mili yao, roho hizo pamoja na mili yao zitakuwa katika saqar, moto wa saqar. A'adhana Allahu wa iyyakum min adhabi alqabri wa min adhabi jahannam, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.